Naomba nipeleke nyumbani. Unatumbulia vimacho kama mtu unakunya mupepo. Nitakunyonya ukena mbele rafiki yangu.
Bialo, Bialo, Bialo.
Mjomba nisikilize. Mjomba nisikilize.
Bialo.
Nisikilize. Mimi unaona mjomba wako. Ila wewe unachoshindwa kuelewa ni kitu gani mimi jinsi ninavyojisikia. Mjomba, wewe hujui tu mimi nakwambia hivi kwa maana gani mjomba? Tafadhali niko chini ya miguu yako. Naomba ubaki hapa mjomba. Ndani hizi siku mbili mimi nitakuja kukufuata. Tatizo kitu gani?
Mjomba, hakuna tafadhali. Naomba ukamate ponda twende nyumbani.
Bialo.
Mimi nimechoka. Nimeshakwambia mjomba, nahitaji kupumzika. Sawa? Wewe unanileta kwa vinyumba ambavyo havieleweki eleweki vya kipumbavu vya kijinga. Eh? Kinyumba gani kimekaa kaa hivi? Ndio unataka unanileta hapa. Twende nyumbani mjomba.
Mjomba, hebu nisikilize basi kwanza. Wakati unakuja kwanza ngoja nikuulize. Wakati unakuja hapo uniambia kama unakuja.
Nimekupigia telefoni hapana patikana. Kingine? Eh?
Bialo. Poa Bialo. Inatosha bwana. Huyu ni mjomba wako.
Unasikia vijana wenzako wanakuwa
Kama vipi wewe mpeleke nyumbani.
Usikie.
Wewe mpeleke nyumbani mjomba wako.
Usikie vijana wenzako.
Yaani mjomba, sikia nakwambia. Yaani kama ungekuwa sio mjomba wangu, ningechokufanya leo, ningekufanya vya ajabu hujawahi fanya.
Ungefanya nini? Nimeshafanyaga vyote, kama unaweza fanya. Fanya kama unaweza. Fanya. Mnatoka uzu mimi. Nitakunyonya ukenda wallahi. Nini? Wewe unataka unifanye nini?
Unajua mjomba mimi nakuheshimu.
Ah, nifanye unachotaka.
Sawa. Mjomba mimi nakuheshimu.
Fanya unachotaka. Na mimi nakuheshimu, ndio maana nakuita mjomba.
Ismail! Hapaswi kutoka hapa. Usalama wako hatuhitaji sisi. Kuna kivuli kinakufuata.
Za asubuhi kaka zangu.
Salama.
Salama kwema?
Kwema, samanini kwa kuwasimamisha. Nilikuwa nina shida, ila mmeshanionea Bihalo.
Na Biaro sisi hatujamuona.
Mimi nina shida, nahisi labda mnaweza mkanisaidia. Dada yangu leo ni siku ya 4 hajaonekana nyumbani. Nahisi nikikutana na Bialo pengine naweza kujua dada yangu alipo.
Umesema kwamba ana siku ya 4 hajaonekana nyumbani.
Yeah.
Vipi, kwani wewe umeshamuona Biaro?
Sijamuona Biaro.
Samahani Halima, hivi ushajaribu kwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti?
Hapana, sijaenda.
Kwa ushauri wangu mimi, ni bora zaidi uende kwa mwenyekiti kutoa taarifa.
Sawa, tutajitahidi kwenda. Asante kwa ushauri wenu.
Oya, ngoja kwanza. Hapa ndo naanza kupata picha halisi. Mbona unatupita bila salamu ndugu yangu? Bwana, jana nilikutana na Bialo, lakini katika hali niliyokutana naye alikuwa yuko tofauti kabisa. Na ukija kuangalia Bialo na Zuma wanapendana kufa kuzikana, na Zuma kwa Bialo hachomoi. Nahisi kuna kitu Bialo anafahamu juu ya hili.
Ndugu yangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Majaribu hayana budi kuja, ila muda mwingine inabidi uyakatae. Umeshasikia kwamba huyu binti ana siku 4 hajaonekana kwao. Uone kama ni tatizo hili? Unataka kuniambia kwamba unataka uingie kwenye hii kesi? Hebu ngoja nikwambie kwamba mambo mengine yapotezee kwa sababu hayakuhusu. Twende.
Je, mjomba na vitunguu vinikuwa hapa ndo penye kunyumba hapa. Hapa ndo panakuaga penyewe. Tunaona na mlango unakuaga wa kijani. Mjomba, mbona umefika unasimama huko? Shinimisha kwambia mimi nimechoka, nahitaji kupumzika. Fungua mlango tuingie ndani. Mbona tumbulia vimacho? Mjomba. Sasa ngoja mimi nifungue.
Mjomba. Vipi kwema?
Si kwema.
Mjomba nisikilize. Mimi nafikiri nilikwambia tangu mwanzoni. Nikamwambia mjomba, mimi kwangu kuna matatizo.
Na mimi naona.
Kwangu mimi mambo hayajakaa sawa mjomba.
Mjomba unanitegea umeme.
Mjomba nisikilize. Mimi wala sijakutegea chochote mjomba.
Mjomba,
Lakini nafikiri nilikwambia tangu mwanzoni. Tatizo la mjomba wangu wewe, mbishi, uelewi ukiambiwa.
Mimi naona hali haijakaa sawa. Umenitegea bomu mjomba.
Mjomba, mimi sijatega bomu mjomba.
Lengo lako ni kufe kunyumba upate.
Hapana.
Unataka ulisi uwanja.
Mjomba, mimi nilikwambia kwangu kuna matatizo mjomba. Na kila kitu nilikwambia tangu kule tujaje. Ona sasa leo mjomba hapa yalikukuta kwa mjomba.
Nimepigwa benebe. Kuni pale.
Sikia sasa mjomba. Mimi nilikwambia huko kwangu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mjomba, hati ya nyumba sikupi na nitakufa kichwa tu. Ila miguu nitabaki nakimbizana na wewe. Mjomba. Mbona unaataata kama mtu umejinyea?
Mjomba sikia. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi naomba hapa nikupeleke kituo cha afya mjomba, ili ukapate huduma ya kwanza.
Kwa mimi sitaki uliyoifanya mjomba. Lengo langu ni kufe umiliki hati ya nyumba.
Mjomba, acha ubishi, utakuja kufa mjomba.
Ubwabwa upo. Ubwabwa upo, ubwabwa.
Acha ubishi, utakuja kufa wewe mjomba.
Umeweka na ubwabwa kwenye ubwabwa umeweka umeme mjomba.
Bwana Amosi, mimi nimekuita hapa mara moja. Kuna vitu ambavyo nahitaji kujua kutoka kwako. Bwana Amosi, najua kabisa kama wewe ni rafiki yake mkubwa sana wa Biaro na marafiki walioshibana. Kwa hiyo huu ukweli ambao nauhitaji kujua, najua nitaupata kutoka kwako. Nataka kujua Biaro kwa sasa yuko wapi na anafanya nini.
Sasa mwenyekiti, mimi kwa sasa sijui Bialo yuko wapi. Alafu hata mimi mwenyewe na siku mbili sasa hivi sionani na Bialo. Kwa kiufupi ni kwamba mimi sijui Bialo yuko wapi.
Sikiliza Amosi, nikisema kwamba wewe ni rafiki yake, ina maana kwamba mimi nahitaji ukweli kutoka kwako. Hivi unajua kabisa Biaro na Zuma ni wapenzi. Na nyie vijana mkiingia katika mahusiano, mara nyingi sana mnafanya vitu vya hovyo sana. Mnaweza kumchukua mtoto wa mtu mkampeleka huko, mkafanya ya kwenu, mkamlaza huko hata siku 5 siku 4. Sasa basi, hivi mimi na wewe tunavyoongea, huyo Zuma ambao unamjua, yule Zuma ambao unamjua, sasa hivi ana siku 5 hayupo kwao. Familia inatangatangi inamtafuta, hajulikani alipo. Na wewe ndo rafiki yake na Biaro, na Biaro ndo mpenzi wake na Zuma. Lazima uwe unajua kinachoendelea kuhusiana hawa wawili, na ndio maana nimekuita hapa, maana najua fika kabisa kwamba Biaro ndo atakuwa na huyu mwanamke, Zuma atakuwa kwa Biaro. Sasa basi, mimi sina mengi ya kufanya kwa sababu hili swala lishafika mikononi mwa serikali, kwa hata serikali ifanye mambo yake.
Mwenyekiti, ni kweli mimi najua kuhusu mahusiano ya Bialo na Zuma. Hilo lenyewe mimi siwezi kukataa, najua kuwa wana mahusiano. Lakini haimaanishi eti mimi kujua wale mahusiano yao eti kwamba ndo nitajua na Bialo alipo au yeye yupo. Kwa sababu hayo yote mwenyewe unaoniambia hapa kwangu ni mapya. Kwa hiyo mimi sijui Bialo yuko wapi na Zuma.
Sawa, lakini nawaambia kwamba kila ambacho mnaweza kukifanya ni matatizo ya kesho. Fanya unachokiweza, ujue Bialo yuko wapi. Huu unajua, usi unajua. Jitahidi ujue kwamba Bialo yuko wapi, kwa sababu najua fika kabisa huyu mwanamke atakuwa kwa Bialo tu. Sasa jiangalie, haya matatizo yasije kukukumba nawe pia.
Sasa sawa, tusifike huko mwenyekiti.
Imani umenielewa?
Mimi nitamtafuta Bialo, sawa, mimi nitamtafuta.
Haya, mimi nikutakia siku njema.
Sawa mwenyekiti, mimi naondoka.
Mjomba, naomba kwanza upumzike hapa. Alafu mimi kuna sehemu naenda kidogo. Nitarudi kuja kukuchukua.
Mjomba, uniacha. Mjomba, uniniacha. Eh?
Nimekwambia hivi mjomba, pumzika hapa mara moja.
Eh. Eh.
Mimi kuna sehemu naenda.
Eh.
Alafu nitarudi kukuchukua mjomba.
Mjomba, ila hati ya nyumba sikupi. Eh.
Hata nyumba sikupi. Alafu mjomba, kama una kioo hapo naomba nisaidie nijiangalie kwanza.
Mjomba, yaani ungejua jinsi gani mimi nahangaika na matatizo nilionayo. Yaani wala usingeongea hivyo vitu.
Mjomba, ungejua ni jinsi gani ninavyoumia mimi. Sawa? Ndio maana naomba kioo nijiangalie, maana naungua kwa mwili.
Sasa mjomba, mimi kioo hapa na kitu wapi?
Mjomba, ondoka. Shuniniacha, nenda.
Kuna wakati mwingine mjomba, jiongeze sometime.
Sawa, nenda mjomba. Mjomba unaenda? Mjomba anaondoka, mjomba ananiacha. Ndio venyewe bora ningekuwaga hata nipo tu nyumbani mimi mwenyewe, changamoto zote singekuwa zinanikuta hivi. Mjomba mimi ameniwekea bomu kwa nyumba. Ningekuwa zangu niko nyumbani yote asingetokea haya. Nisingepatwa mimi na matatizo yoyote.
Mjomba! Mjomba!
Dunia, dunia, dunia ina mambo yake. Hii dunia, dunia, nimeona maajabu yake. Hii dunia, hii dunia, dunia ina mambo yake. Hii dunia, hii dunia, nimeyaona maajabu yake. Kuna muda najikuta niko sawa, ya walimwengu nayo yananichosha mimi. Ushirikina, ubakaji, kazi kwao ya dunia mama nachoka, nachoka na dunia mimi nashindwa mama oh. Na kama ningejua mapema nisingefanya.